All reported incidences can be traced and be tamper-proof.
Kwingineko, Wizara ya Elimu imekuwa mbioni kufanikisha mtaala mpya wa elimu wa umilisi, yani Competency Based Education CBE, kwa wanafunzi mwaka ujao kujiunga na shule za sekondari ya ngazi ya juu. Tayari kuna shule ambazo zimepandishwa hadhi hadi kuwa za kitaifa ili kufanikisha hilo, mojawapo ikiwa ni shule ya wasichana ya Nyakach kutoka kaunti ya Kisumu. Sasa shule hiyo ya kitaifa itapeana masomo yote matatu ya mtaala mpya wa CBE yakiwa ni sanaa na michezo, sayansi na teknolojia pamoja na sayansi na mazingira.
We're actually going to do three pathways. STEM is one of them. And STEM, as I said, require laboratories and require certain facilities as well. We are improving on that. I wouldn't say that we are 100% prepared, but it is a journey that we've walked, and we believe that the Ministry of Education, together with other stakeholders, are going to work with us in this journey to elevate our current STEM facilities to a level befitting a national school.
The challenge is big. We are in the map and we are equal to the challenge. What I'm saying is that I know expectations are high and we are going to meet every expectation.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi tuendelee na taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Endelea kutazama.